Ukizungumzia usajili wa Fiston na Kibwana kama kocha, nini ambacho tukitegemea sasa?
Kitu kikubwa, Fiston anakuja kuungana na wenzake, kuongezea challenge na kutupatia options zingine. Hivi kwenye mzunguko wa pili kutakuwa ligi, kutakuwa mechi za FA. Sasa kuna saa unakutana unacheza mechi mbili katika wiki moja. Sasa tunataka tupate gisi tunaweza kuchagua wachezaji, lakini yenye haiwezi kugharimu performance ya timu.
Coach, Fiston umemsajili kwa sababu ni mchezaji ambaye unafahamu uwezo wake ama ni mchezaji ambaye umemsajili kwa sababu ya kiwango ambacho amewahi kukionyesha?
Fiston namfahamu uchezaji wake tokea zamani ningali Burundi, na nilimfuatilia wakati alikuwa anacheza nje, na ni mchezaji mwenyewe kwa hii miaka naweza sema 7, 8 ana performance ziko consistent. Juu kuna kitu chenye nimejifunza hapa Tanzania, tunapenda kuuza mchezaji mwenye amefunga goli 3 mechi moja, lakini anakuja kwenye timu anafanya mwaka mzima hajafunga goli. Hicho ndio kitu chenye hatutaki kwenda nacho. Tunataka consistency, tunataka kuangalia mchezaji katika muda mrefu amefanya vizuri, na ni mchezaji mwenye tumefuata, tumeona performance yake katika miaka 5 6 iko nyuma. Saido tumeona performance ya kwake miaka 3 4 5 iko nyuma. Job tumeangalia performance ya kwake katika miaka 2 3 iko nyuma, na tunaona kama ni mchezaji mwenye anatufaa.
Tuelezee sasa kuhusu Carlinhos, maana kwa muda mrefu amekuwa nje ya kikosi, mara tunaambiwa ni majeruhi, mara kuna vitu vingine vya nje ya uwanja, na leo tumemuona hapa kwenye mazoezi akitembea katika vyumba mbalimbali vya camp. Nini kina mwandama?